Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na ndio hivyo basi, Simba amepata ushindi mabao 4-1 dhidi ya KMC, mechi ikichezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Katika uwanja wa Mkwakwani kule mkoani Tanga, wenyeji wa Gosi wa Kaya Coastal Union nao pia wamewafurahisha sana mashabiki wao dakika za mwisho kabisa wakipata bao la tatu baada ya kuwa wamekaa kwa muda mrefu hivi wakiwa wamefungana mabao 2-2 dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo Coastal Union mabao 3, Mbeya City mabao 2. Hayo ndio matokeo ya michezo iliyochezwa hivi leo. Na juu ya msimamo unasomeka namna gani baada ya michezo hii kumalizika? Tuwasikize kwanza wachambuzi wetu hapa studioni ili watupe tathmini ya dakika 45 za kipindi cha pili na ujumla wake. Lakini kwa faida tu nikufahamishe kwa ujumla mchezo wa Simba dhidi ya KMC, Simba ametawala mchezo kwa asilimia 57 dhidi ya 43 kwa upande wa KMC. Tuanze kwako Ayubu.
Ya, kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza kwa upande wa Simba, walirejea wakiwa na hali zaidi, nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kufunga bao la tatu ili kuwapa mlima mrefu KMC. Itakumbukwa dakika ya 36 KMC walisawazisha au walifunga bao moja na Simba kuwa mbele kwa mabao 2-1. Pressure ilikuwa kwa Simba kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu KMC alikuwa na kama angeongeza pressure kipindi cha pili, maana yake alikuwa na uwezo wa kwenda kusawazisha na pengine kwenda kushinda mchezo, lakini walichokifanya Simba ni kuhakikisha kwamba wao ndo wanakuwa wa kwanza kwenda kutumia makosa ya KMC kipindi cha pili na kufunga bao dakika ya 48, dakika 3 tu tangu kipindi cha pili kimeanza. Makosa tena ya kiulinzi kwenye mipira iliyokufa yanafanywa na walinzi wa KMC baada ya kuondoa mpira kwenye eneo la hatari, wanashindwa kuwa na mawasiliano mazuri, wanadondoka. Kibu Denis anakwenda kufanya finishing ambayo unaweza kusema hakupata shida yoyote kutoka kwa mchezaji wa KMC. Na baada ya hapo uliweza kuona wachezaji wa KMC wakawa kama wamevunjika mioyo yao kwa sababu pengine walitegemea zaidi kwamba kipindi cha pili waipushi Simba waweze kusawazisha bao au wajaribu kukaa nyuma na kushambulia kwa kuwashukiza Simba, lakini hasa baada ya kufunga na bao la nne Kibu Denis, utofauti ndio ukawa umetokea tena kwa mabao matatu zaidi. KMC walichokifanya na hata sabu zao just tu kuingiza wachezaji wenye uwezo mzuri wa kulazimisha vitu kutokea, kina Hassan Kabunda, Mohamed Samata, Martin Kigi na wachezaji wengine wengi tu ambao wana uwezo ni uwezo binafsi ulikuwa zaidi sasa kuliko timu inahitaji kitu gani kiwanjani, na mwisho wa siku KMC wakapoteza mchezo. Simba walikuwa vizuri sana hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza nilisema hapa kwamba wasipokuwa na mpira kulikuwa na kazi kubwa sana ambayo anaifanya Jonas Mkude, lakini kipindi cha pili kocha aliweza kuliona hilo na kuwafanya wakina Rally Bwalya sambamba na Mzamiru Yassin wasicheze mbali sana na Jonas Mkude. Walikuwa hakuna mita nyingi kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, na hata mpira ukiwa kwa timu pinzani ilikuwa rahisi wao kwenda kuweka pressure na kuchukua ule mpira na kuondoka nao kwenda kujenga shambulizi. Iliwasaidia Simba kwa kiasi kubwa sana kuubana uwanja kwa sababu wachezaji wa KMC wanahitaji nafasi kubwa sana ya kufikiria muda mwingi ili kufanya uamuzi. Mvuye kule Ken Ali Mwambungu, ulikuwa unaweza kumuona Mateo Anton, Abdul Hilal ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wakiwa na mpira mguuni mwao, lakini walikutana na wakati mgumu zaidi kipindi cha pili kwa sababu hawakuachiwa muda wa kuanza kufikiria wakiwa na mpira, na hapo ndipo Simba ambapo walifanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kuwadhibiti KMC na hatimaye Simba kupata ushindi huo mnono siku hii ya leo.
Ni kweli Ayubu, of course Simba imepata ushindi mzuri na ushindi mnono. Wameonyesha kwamba wao ni mabingwa watetezi na wanahitaji kufanya kitu kwa mara nyingine tena katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi wa leo mabao 4-1 una relate na ushindi ambao waliupata Azam mara ya mwisho wa 4-1. Kwa hiyo vilabu vinaonekana sasa hivi kuamka na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini wanapata ushindi wa magoli mengi uwanjani kulinganisha na ligi ilivyoanza. Ilikuwa watu wanapata mabao lakini si kwa idadi kubwa ile ambayo watu wengi wanatarajia kwamba wangepata. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchezo wa leo KMC umezidiwa. Mwalimu anasema Bibu Kondo kwamba wachezaji wali lose concentrations. Kwa hiyo wachezaji waki lose concentration, which means kwamba hawana malengo tena uwanjani ya kupata ushindi, bali wanazuia wanavyoweza, lakini mafuriko ya Simba yalikuwa ni makubwa mno kiasi kwamba mabeki wa kina Dante walichanganyikiwa kabisa. Unaona mpaka mwalimu anamtoa Gambo, anamtoa, anaingiza midfield. Kwa hiyo kiasi kubwa wamezidiwa leo KMC. Wameweza kucheza wakiwa nyumbani katika uwanja wa Hassan Mwinyi, lakini mambo sivyo vile ambavyo walitegemea. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba iko vizuri kwa ushindi huu wa leo goli 4, iko vizuri na ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya Afrika, lakini vile vile mashindano ya nyumbani. Kwa hiyo kwa matokeo haya ya 4-1, manake sasa wanakwenda rasmi katika mchezo wa tarehe 1 au tarehe mosi dhidi ya Azam. Azam ambayo imepata goli 4-1 mchezo wa mwisho, na Simba itakuwa imepata goli 4-1 katika mchezo wa mwisho kabla miamba hii miwili haijakutana. Lakini all in all ni kwamba watu wa Tabora wamepata nafasi nzuri ya kuiona Simba. Of course Simba imeenda hapo mara ya mwisho, nakumbuka wakati ule Rhino ikiwa ligi kuu. Kwa hiyo kipindi hicho mpaka kipindi hiki cha sasa ni muda mrefu. Niseme tu kwamba mashabiki hawa wa Simba wameweza kuiona timu yao, lakini wamepata burudani nzuri ambayo ya ushindi mnono wa Simba wa goli 4-1 dhidi ya KMC. KMC na Simba tulisema hapa, Salama alitumia kwamba ukifanya ABCD Simba inakuwa A na KMC inakuwa B. Kwa hiyo maneno yale ya Salama yamedhihirisha kwamba Simba ni A na KMC ni B kutokana na uwezo ambao Simba wanao, usajili ambao Simba wanao, kocha ambaye wanaye kwa sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Simba iko juu ya KMC na wamedhihirisha kwa ushindi ambao wameupata. Niseme tu kwamba kwa upande wa mwamuzi, mwamuzi alikuwa ametulia kiasi chake na kuchezesha mpira kwa kufuata sheria 17 za soka na hakuwa na makando kando aina yote ambayo labda refari kwa njia moja au nyingine ameweza kuyumba au vipi. Amechezesha vizuri, amechezesha vizuri. Hii ni mechi kubwa, sio mechi ndogo. Mechi ambazo zinazohusisha hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam ni mechi kubwa. Kwa hiyo mara nyingi marefari wanatakiwa watulie na kuangalia jinsi gani wanatakiwa wafanye uwanjani ili gemu iishe bila manunguniko manunguniko yale haya kosanagi.
Watulie kabisa. Ndio, ingawa yakosekanagi yale lazima yaibuke tu kwa vyovyote vile, ili mradi tu kama mechi inamalizika, huyu anashinda, huyu anashindwa, basi lazima kuna mawili matatu atakuwa yanaibuka.
Ya. Na Katanga ushaona mechi nyingi mara nyingi zikisha timu ambayo inaenda kumpa mkono refari ni timu iliyoshinda.
Iliyoshinda ndio mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Vinginevyo iwe sare, afu sare yenyewe iwe kweli jamaa huyu amenusurika.
Sare basi wanaenda kumpa mkono wote.
Na mwamuzi, shukrani bwana. Niko vizuri, niko vizuri.
Ujambo lakini.
Salama, unasemaje dakika hizi zilizomalizika, tukianzia na mechi hiyo ya Simba alafu baadaye tuitazame mechi ya Wagosi wa Kaya. Tathmini yako unaionaje juu ya michezo hii miwili kwa ujumla wake kabla hatujahama kuelekea kwenda kuwasikiza Young Africans juu ya usajili wa Sure Boy?
Simba ameshinda. Timu bora kiwanjani imeshinda mechi kwa sababu licha ya changamoto ambayo walikuwa wameisema kabla ya mchezo, kwa maana ya kutokuwa na muda mwingi au kutokuwa na maandalizi mazuri katika mchezo huu, lakini bado wameweza kuonyesha performance nzuri na wameshinda mchezo. Maana yake timu bora kiwanjani imekwenda kushinda. Lakini changamoto kwa KMC, namna ambavyo walikuwa wanatafsiri matukio uwanjani ndicho ambacho kiliwafanya muda mwingi wachelewe kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa maana ya kupata magoli.
Ukiangalia muda mwingi wachezaji walikuwa wanachelewa kufika, pengine katika kituo cha mpira ulipokuwepo au kwenye eneo ambalo mpira unatakiwa kwenda kutua. Muda mwingi Simba walikuwa wanaenjoy kukaa na huo mpira ama kutumia muda mwingi kufanya maamuzi wakiwa wako huru na wakiwa peke yao, hali ambayo unaona ilisababisha kidogo kutokuwa na wakati mzuri kwa upande wa KMC mpaka pale ambapo walivyotaka wao au walivyoamua kutuliza timu eneo la kati na kutaka labda kujaribu kupishana na kutaka kujaribu kukimbizana kidogo, hali ikaja kama vile ikawa imetulia kwa upande wa KMC, lakini bado unaona ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wao. Namna gani ambavyo ukiwatazama Simba walivyocheza, kama vile Meddie Kagere alikuwa hana kazi ya kufanya kwenye pichi leo, na pengine labda ndio maana alikuwa hatajwi mara nyingi au haonekani mara nyingi katika eneo la tukio, lakini kazi kubwa ilifanywa na watu ambao walikuwa wanamzunguka, walikuwa wanamzunguka nyuma yake. Hapa namzungumzia Rally Bwalya, lakini pia namzungumzia Kibu Denis. Leo umefanya kazi nzuri sana kwa maana ya kuhakikisha kwamba Medi inakuwa kama sehemu ya mtego tu, lakini wauaji wenyewe wakati mchezo husika ni hawa wachezaji wengine ambao wanamzunguka Meddie Kagere. Role ambayo unaona leo hii imeenda kufanya kazi na imerahisisha kazi pia kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa KMC kujaribu kuangalia ukiachana na matumizi ya nguvu, pengine quality ya Simba imeenda kuamua mchezo, aina ya magoli ambayo yamefungwa. Tumemsikia kocha anasema kama ni magoli mepesi au ni magoli marahisi, lakini katika mpira wa miguu as long as wote mlikuwa mnakimbia, mlikuwa uwanjani kwa timu zote mbili, hakuna goli rahisi ama hakuna goli gumu, kwa sababu tayari mpira ulikuwa umeshaingia wavuni. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naamini ameenda kujifunza ama amejifunza, lakini kwa aina ya matokeo, kwa aina ya mchezo ambao amecheza, Simba alikuwa bora uwanjani na ndio maana ameweza kuondoka na magoli 4. Yaani bora ingekuwa 2-1, ungesema KMC angeweza kumzuia Simba. KMC angeweza kutengeneza mazingira ya mchezo unaweza labda kuwa rahisi au unakuwa mwepesi kwa upande wake. Lakini magoli manne ni magoli mengi ambayo yanaonyesha kabisa kwamba timu ilikuwa imezidiwa na ndio maana wakashambuliwa kiasi hiko. Lakini au ni kwa upande wa Simba na KMC. Ukija kwa Coastal Union, ni mechi ambayo pengine watu wengi labda walipoteza ile hamu ya kutaka kuiangalia mechi kwa sababu ya uwepo wa mechi ya Simba, lakini ni miongoni mwa mechi bora kuziangalia kwenye ligi kuu. Aina ya magoli ambayo yamefungwa magoli mazuri sana, lakini unajaribu kuangalia mpango mkakati wa timu umefanikiwa kiasi gani kwa wao kutengeneza mazingira ya kuhitaji au kutaka kupata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Kwa mfano Mbeya City tunajua ni opponent mgumu sana katika ligi kuu kwa msimu huu. Mchezo wake wa kwanza anafungwa kwa mara ya kwanza msimu huu dhidi ya Coastal Union. Kabla ya hapo alikuwa hajapoteza mchezo wowote. Na ukiangalia namna ambavyo wanajitoa uwanjani wachezaji wa Mbeya City, namna ambavyo timu inapambana, inatumia nguvu kubwa, jinsi timu inavyo flow kwenda kushambulia, unaona ni timu ambayo inakuhakikishia muda wote kupata goli, inakuhakikishia muda wote kufunga goli labda zaidi ya moja wakiwa kwenye mechi. Hali ambayo tofauti na Coast. Coast hawana wakati mzuri wa kufunga magoli mengi, lakini wakipata nafasi ya kufunga goli moja katika nafasi tatu ambazo wanapata, wamekuwa wakitumia hizo nafasi. Leo wamepata magoli matatu. Maana yake kuna changamoto ambayo imeonekana ambayo haikuwepo katika mechi tatu nne nyuma zilizopita. Kwa nini nasema changamoto hiyo haikuwepo? Coast ameenda mechi kama tatu nne nyuma bila kuruhusu goli. Maana yake safu yake ya ulinzi ilikuwa inafanya kazi nzuri. Leo amekutana na opponent mgumu, ameweza kuruhusu magoli mawili. Maana yake kuna makosa ambayo ameyafanya au kukutana na masweka ambao ameweza kulazimisha wakaweza kufungwa, lakini nao wameonyesha utofauti mwingine katika eneo la kushambulia. Tumeona Coast yaani amepata sana magoli mawili, amepata sana goli moja, lakini leo amevuka, ameenda mpaka magoli matatu. Maana yake kuna kitu pia ambacho kimeonekana kiendelea kuongezeka. Kwa hiyo Medo Melis, kocha wa Coastal Union, anayo haki ya kutembea na bakora mazoezini kwa hiki ambacho kinatokea kwa upande wa Coast. Maana yake kila leo wanakuhakikishia matokeo ambayo at least ama angalau wanaondoka na alama moja katika mechi.
Na kulikuwa na vurugu vurugu pale Coast siku za nyuma hizi, kabla wakasema sio wamempa mechi mbili sio tatu, lakini mechi zote walizompa hizi naona anakwenda vizuri, anakwenda vizuri.
Yeah. Lakini unaona ametulia na amefanya vizuri. Kwa hiyo kama kocha anatulia na anapata kile ambacho anakitaka kwa wakati, lazima timu itaflow, itafanya vizuri, itacheza vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Coast kinatokea. Bahati mbaya sana kwa Mbeya City wana Wanatia doa safari yao, kwa sababu mpaka saizi ilikuwa ni timu tatu.
Walikuwa na clean sheet, hawajafungwa wale.
Ilikuwa Simba, no, so clean sheet.
So clean sheet lakini hawajafungwa mechi yoyote.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni Simba, Yanga na wao, lakini wao sasa wametoka kwenye race, wamebakia mafarasi wawili, Simba na Yanga. Tusubiri kuona nao pia lini hilo doa litajitokeza, lakini kwa mechi ya leo maana Coast alijiandaa ama ameweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri zaidi kuliko ambavyo KMC alikuwa anamenyana na Simba akashindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri na kupoteza kwa magoli 4-1.